Hamadi.
Na mtazamaji, Jumanne nyingine tunakutana hapa ndani ya Nipashe. Natumai hujambo popote ulipo, sisi buheri wa afya. Karibu, kuna mengi ambayo tumekuandalia usiku wa leo yakiwemo makala yetu ya Mwanamke Bomba, lakini kwanza tunaanza na yaliyomo.
We are not interested in any other thing other than the human being.
Yes. I am also interested, Your Lordship.
Yes.
Yes, thank you.
So when can we get this human being?
Mahakama yamwagiza mkurugenzi wa DCI kujiwasilisha Alhamisi kuhusiana na kutoweka kwa Ndiang'ui Kinyagia.
Ian alipigwa risasi, alipigiwa hapa na ikatokea hapa nyuma. Ilienda na ikadamage brain, hakuna vile angesurvive kwa njia yoyote.
Kelvin was shot kwa long distance.
Upasuaji wa miili sita ya waathiriwa wa maandamano ya baini wengi wao walifariki kwa kupigwa risasi kichwani.
People are calling demonstrations and giving public holidays and saying it's free for, let's go to State House. I think we need to have laws, because once we have laws, then we can catch the offenders.
Wabunge watofautiana kuhusu mswada unaolenga kuwazuia waandamanaji kukaribia bunge, ikulu na mahakama.
Hakuna kazi gumu hapa, ni kujitolea na kujituma.
Na kwenye Mwanamke Bomba tunamwangazia Mary Nzilani anayetoa huduma katika makafani ya hospitali ya Machakos Level 5. Naam, shukran sana kwa kuchagua taarifa zetu. Karibu tukupashe nikiwa na mwenzangu Yula Nzale. Naam, tunaanza na taarifa kwamba mahakama sasa inamtaka mkurugenzi wa idara ya upelelezi Mohamed Amin kufika mbele yake siku ya Alhamis kueleza aliko mwanablogu Ndiang'ui Kinyagia. Jaji Chacha Mwita ametoa maagizo hayo akisema ni lazima DCI imfikishe Ndiang'ui mahakamani kwa hali yoyote aliyoko. Hata hivyo, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Seth Olale, idara ya upelelezi imeendelea kukana kujua aliko mwanablogu huyo.
This. Your client what? Then what are we supposed to do?
Kulikuwa na rabsha mahakamani pale mwanaharakati Mulinge Muteti alipotatiza kusikizwa kwa kesi ya kupotea kwa mwanablogu Ndiang'ui Kinyagia.
You must stop extrajudicial killings.
Wakati kesi ikiendelea, familia, mawakili na wanaharakati walimtaka jaji wa mahakama kuu Chacha Mwita kumlazimu mkurugenzi wa DCI kufika binafsi mahakamani baada ya kukosa kufika leo kueleza mahakama aliko Kinyagia.
Indeed, they arrested him and then ransacked his house.
Idara ya polisi kupitia wakili Nelson Marwa ilisisitiza kwamba idara hiyo haijui aliko Ndiang'ui na kwamba inaomba mahakama wiki moja zaidi kumtafuta.
The second respondent is still pursuing the second petitioner so that he can answer.
We are not interested in any other thing other than the human being.
Yes. I am also interested, Your Lordship.
Yes.
Yes, thank you.
So when can we get this human being? So let's stop doing drama and stick to what the Constitution speaks to.
Hata hivyo, jaji wa mahakama kuu Chacha Mwita aliamuru mkuu wa DCI Amin kufika mbele ya mahakama katika siku mbili zijazo ili kueleza mahakama aliko kijana huyo.
And since the DCI officers were the last people to be in that residence, conducted a search, and this person disappeared, and as contradictory as the inventories are, we need an explanation from the DCI where the second petitioner is. In that regard, I direct the Director of Criminal Investigations do attend court on person on 3rd of July, sorry, that's Thursday, at 11 a.m. and explain the whereabouts of the second petitioner or produce him in court.
He is a missing person. Tell us what you have done to look for him. Now, once you have him, Now it's upon you now to go to the next second phase of it. Now you can prefer whatever charges you have. And when that time comes, you'll now tell us, this is why we are looking for him, this is why he was a person of interest, this is what we are going to do with him, and then we can cross that bridge.
Hii leo ikiwa ni siku ya 10 tangu mwanablogu huyo alionekana mwisho, kesi hii itafikishwa tena katika mahakama ya Milimani tarehe 3 Julai, Alhamisi. Seth Olale, runinga ya Citizen, katika mahakama ya Milimani.
Na hayo yalipokuwa yakijiri mahakamani, afisa mmoja wa chama cha DCP Peter Kinyanjui aliyekuwa amedai kutekwa nyara ataendelea kuzuiliwa katika kituo cha Ruiru, kaunti ya Kiambu. Familia ya Kinyanjui hapo jana ilidai kwamba watu walioaminika kuwa maafisa wa upelelezi walimchukua kutoka nyumbani kwake eneo la Limuru. Mwanahabari wetu Franklin Wala anatuarifu mengi.
Peter Kinyanjui almaarufu Kawanjiru aliripotiwa na jamaa zake kutekwa nyara jana usiku baada ya watu wasiojulikana kufika nyumbani kwake huko Limuru kuzua vurugu iliyohusu ufyatuaji wa risasi na kisha kumkamata Kawanjiru.
So wakakuja na marisasi na ku make the matter worse, wakifyatua risasi wanamulika, wanaacha wameokota kila kitu, na walikuwa wamevaa paka mask. Paka kuna mwingine tuligombana akanipiga kofi ati mimi ni mama kisirani sana.
Sasa venye tulikaakaa wakapata Kinyanjui. Walifaulu wakaanza kugonga milango za wenyewe na chuma. Nikaona wacha nifungue, wakamwangalia kwa nyumba, wakakuja wakaharibu vitu huko, wakaamusha mpaka mtoto wanamrusha na mattress na huko chini. Kwangu bedroom wakatoanisha kila mahali, wanamwangalia hadi kwa hanga.
Familia hiyo ilidai juhudi za kumtafuta ziliambulia patupu na polisi waliwaeleza hawana taarifa ya aliko. Licha ya mahangaiko ya kumtafuta Kawanjiru kwa muda bila ya mafanikio, idara ya polisi imearifu Kawanjiru anazuiliwa na polisi akisubiri kushitakiwa. Idara hiyo ya polisi haijaeleza makosa ya mshukiwa, lakini nduru zinaarifu anachunguzwa kuhusu vurugu zilizotokea kwenye maandamano ya Gen Z kaunti ya Kiambu na viunga vyake.
Hofu yangu ni wasimfanye vibaya.
Kwa mjibu wa familia yake, Peter Kawanjiru ni mwanachama wa chama cha DCP kinachoongozwa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Wakati huo, mwanadada mwingine Wanjiku Thiga alikamatwa eneo la Kamakis huko Ruiru na kufikishwa kituoni Ruiru. Wanjiku Thiga pia ni mwanachama wa Kufa Kupona wa chama hicho cha DCP. Wote hao wanasemekana kuchunguzwa kubaini iwapo wana taarifa kuhusu kilichotokea kwenye vurugu iliyosheheni maandamano ya Gen Z.
Article 37 of our Constitution allows us to express ourselves through demonstration. What have they done wrong? We have lost a lot of our youths. And this is now heading to the wrong direction.
Franklin Wala, Runinga ya Citizen.
Na taarifa nyingine zinaarifu kwamba miili ya vijana watatu kati ya sita waliofanyiwa upasuaji wa maiti baada ya kuuawa kwenye maandamano ya Gen Z ilikuwa na majeraha ya risasi. Uchunguzi wa maiti uliofanywa katika makafani ya City na hospitali ya Kenyatta pia umeonyesha kwamba mlinzi wa kampuni ya Kenya Power alifariki kwa kupigwa risasi tumboni. Mwanahabari wetu Ode Francis anatupasha zaidi.
Familia za waliofariki katika maandamano ya tarehe 25 zilifika katika makafani ya City na yale ya Kenyatta. Miili sita ikifanyiwa uchunguzi kwa jumla.
Ian alipigwa risasi alipigiwa hapa na ikatokea hapa nyuma. Ilienda na ikadamage brain, hakuna vile ange survive kwa njia yoyote.
Kelvin was shot kwa long distance, like venye alishotiwa hapa, like the brain yote it was damaged, like the brain yote ilitoka nje.
Maswali yanazidi kuibuka kuhusu mlinzi wa kampuni ya Kenya Power Fred Wamale Wanyonyi kuhusu vipi risasi imekosekana.
Risasi yani iliingia mwilini mwake lakini haijaonekana kama imetoka, kumaanisha risasi hiyo inafai kuwa ndani ya mwili, lakini ufuasuaji hapo jinsi umefanywa, risasi hiyo hatujaweza kuipata. Tunauliza, je, risasi hii iko wapi?
Risasi imeenda wapi? Sisi hatuna haja na kitu kingine, kitu tunataka ni risasi peke yake ndio tujue jinsi hiyo kesi itaendelea.
Familia ya Ian Opanga aliyeuawa Ongata Rongai sasa ikipatwa na msiba mara mbili baada ya nyanyake kufariki alipopewa habari za kufariki kwa mjukuu wake.
Tena babu yake nyumbani reserve. Shock ile amesikia imefanya tena amekufa sai leo asubuhi amebebwa amepelekwa mochari.
Mmetuma askari, mmepiga mtoto wangu risasi, amekufa. William Ruto, wacha watu wanakuibia ati tano tena. Wewe sio tano tena, wewe si ukufai kuwa president.
Kati ya familia hizi kuna wale wamerudi nyumbani bila kupewa ripoti ya upasuaji.
Tumeenda pale tukaambiwa mwili yetu haiwezi fanyiwa postmortem juu daktari alikuwa amekonfirmiwa miili mbili na amejaribu ati sana amefanya tatu, yetu haikufanyika na tumekuwa hapa tangu asubuhi.
Out of the bodies that we have witnessed in these protests, majority of them, and I say majority of them, 70-80% are headshot wounds. This clearly shows that those who took the shots had very clear intentions, and their intentions were to kill.
Uchunguzi unaendelea hapo kesho. Ode Francis, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Na mbali na hayo ni kwamba watu 19 waliohusishwa na vurugu la Gen Z eneo la Olkalau, kaunti ya Nyandarua wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000 kila mmoja. Hakimu wa Nyandarua Judicasta Nthuku alisema hakuna sababu ya kuendelea kuwazuilia washukiwa hao kwa siku 21 kama ulivyotaka upande wa mashtaka. Hayo yanajiri huku mshukiwa mmoja akizuiliwa Kiambu kwa kupatikana na vifaa vilivyoibwa wakati wa maandamano hayo. Francis Mtalaki anaripoti zaidi.
Bidhaa hizi ni mojawapo ya ushahidi ambao maafisa wa polisi Ruiru, kaunti ya Kiambu, wamefanikiwa kupata katika msako unaolenga kutegua kitendawili cha waliohusika katika wezi na uharibifu wa mali kwenye duka la jumla siku ya maandamano. Kamanda wa polisi Kiambu Doris Kemei akisema washukiwa 154 wamekamatwa.
To anyone who was involved in the mass looting that happened, you have no space and you will not enjoy the fruits of other people's labor. We will be coming to you and we will get you. We will not relent because this is very unfortunate.
Katika kaunti ya Nyandarua, washukiwa 19 wa maandamano ya Gen Z wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000. Hakimu Juka Sadhuku akisema upande wa mashtaka umekosa kuwasilisha sababu za washukiwa kuendelea kuzuiliwa kwa siku 21 zaidi.
The upshot of the foregoing is that the instant application for detention is disallowed, and Article 49 offers me three options. I will exercise the option of releasing the suspects, that is suspect number 1 to 16, then 18 and 19, on a personal bond of 100,000 Kenya shillings each.
Mjini Mombasa, wanaharakati wameelezea wasiwasi wao kuhusiana na msururu wa kukamatwa kwa wanaharakati na kukana kuwa wanatumika kufadhili maandamano nchini. Kulingana nao, ni njama ya serikali kuzima sauti za haki.
Badala ya kufuata wanaharakati ambao tulifanya maandamano ya amani na mwaka uliopita na kabla ya hapo, wafuate wale ambao wanahusika na hatua za kisheria zichukuliwe. Ukashika mtu mmoja, lakini hauwezi ukawa umemaliza yale maandamano, kwa sababu maandamano ni haki ya kikatiba na si uhalifu kufanya maandamano.
Hii ni kuleta tu kuwa propaganda ili watu waogope kujitokeza. Majenzi nani anawafund? Hawa majenzi wanaishi manyumbani kwao, wengine ni ma-student, watu wakitaka jioni anaenda nyumbani. Kama ni kufund, ingekuwa sasa basi matajiri sana, ingekuwa kila mtu atembea na gari hapa.
Wanaharakati hao wameitaka serikali kufanya uchunguzi na kuwa kamwe hawatalegeza kamba licha ya pingamizi wanazopokea. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.
Na viongozi wa upinzani wameendelea kuikashifu serikali kwa namna ilivyokabiliana na waandamanaji wakati wa maandamano ya Gen Z. Wakiongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka aliyetembelea familia ya Boniface Kariuki katika eneo la Githurai, viongozi hao wameendelea kumshinikiza waziri wa usalama Kipchumba Murkomen ajiuzulu kufuatia kauli zake za kuwatetea polisi kwa mauaji, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Emily Chebet.
Kalonzo Musyoka pamoja na mwenzake wa DAPK Eugene Wamalwa waliwasili mtaa wa Githurai kuwafariji jamaa wa Boniface Kariuki aliyefariki hapo jana. Familia ambayo inasema haijaanza mipango yoyote ya mazishi.
Sasa ndio tunaanza mambo.
Lakini tunasikia tutako tu bado pale. Sasa ndio tunaanza process.
We have not yet done any preparations because due to the case how it is, we still have to do some postmortems and everything due to the case matter.
Viongozi wa upinzani wakiitaka serikali kuwajibika, wakisema wanashirikiana na familia zilizoathirika kulisukuma jambo hili kutafuta haki.
Rais na yule anayehusika na usalama wa ndani Bwana Murkomen walisema eti polisi walifanya kazi nzuri. Leo twauliza Bwana Ruto, hii familia ikilia, mtoto wao amekufa. Is this the good job you are talking about? Bwana Murkomen, the least you can do as the Minister for Interior is to resign immediately.
Wamesema wamefutilia mbali gharama ya wale vijana ambao waliumia. Tunasema pia wale wote wameshikwa korokoroni, wanawekwa ndani kwa kufanya maandamano ya kikatiba waachiliwe mara moja.
Akizungumza katika kaunti ya Nyandarua, aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amemkosoa mkurugenzi wa DCI Mohamed Amin kwa kile amekitaja kama kukosa kuwajibika kwenye uchunguzi.
Huyu Murkomen alisema ati watu wale walikuja kuchoma Nairobi walitoka Murang'a, walitoka Kirinyaga and Nyeri. Kwani watu wetu wako na alama kwa uso ati akiwaona najua ni watu ya Nyandarua, ati ni watu ya Murang'a? Why haven't you recorded a statement from Murkomen to explain how did he know that these people are from Murang'a, from Kirinyaga and from Nyeri?
Upasuaji wa maiti wa Boniface Kariuki unatarajiwa kufanyika wakati familia itakuwa tayari na daktari wao wa upasuaji. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.
Na kwa upande mwingine, mwakilishi wa kike wa Nairobi Esther Passaris ametetea mswada wake wa kurekebisha sheria ya maandamano humu nchini unaolenga kudhibiti namna maandamano yanavyofanyika. Passaris anasema mswada wake unaolenga kukaza kamba ya maandamano utazuia maafa na uharibifu wa mali. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Emmanuel To, iwapo mswada huo utapitishwa bungeni, waandamanaji watahitajika kuwa na maeneo maalum ya kufanya maandamano.
Maandamano ya wiki jana yaliyosababisha maafa ya zaidi ya watu 20 na mali ya mamilioni ya fedha kuharibiwa yameonekana kuipiga mshipa serikali, mswada wa kudhibiti namna maandamano hayo yatakavyofanyika ukikarabatiwa bungeni. Mapendekezo haya yanayolenga kufanyia marekebisho sheria ya utaratibu wa umma inapendekezwa na mwakilishi wa kike wa Nairobi Esther Muthoni Passaris na inalenga kuwazuia waandamanaji kuandamana mita 100 kutoka ikulu na maeneo ambayo yanalindwa kikatiba, bunge na mahakama, waandamanaji wakitakiwa kuandamana katika maeneo maalum yatakayotangazwa na waziri wa usalama akishirikiana na gavana wa kaunti au mamlaka mengine ya kaunti.
Aren't you therefore minimizing my opportunity to let people know that I'm unhappy about something?
You have to have a certain designated area where you cannot reach as demonstrators, and they have to respect that. People are calling demonstrations and giving public holidays and saying it's free fall, let's go to State House. I think we need to have laws, because once we have laws, then we can catch the offenders.
Passaris akitetea mapendekezo hayo ambayo anasema yatazuia maafa na uharibifu wa mali na kupandisha hadhi ya maandamano ya Kenya hadi kwenye viwango vya kimataifa.
Your definition of a gathering in the proposed provision.
Yeah.
You want to have a gathering, any two people is considered to be a gathering.
I think, Chair, there might have been a typo error. Might have been 200.
This is a very important amendment, I can see, because where we are going right now, we are not safe. No one of among us is safe, because anytime people can come into parliament, they can go to State House.
Rais William Ruto amelalamikia ukosefu wa sheria ya kudhibiti maandamano hayo, akisema sheria hiyo italinda maisha na mali. Ikiwa mswada huu unaopanga kudhibiti namna ambavyo maandamano yatakavyofanyika nchini utapitishwa bungeni na kuwa sheria, yeyote atakayevunja sheria hiyo atakuwa anapigwa faini ya shilingi 100,000 ama kufungwa gerezani kwa miezi 3, huku kivumbi kikitarajiwa kati ya wabunge wa serikali na wale wa upinzani bungeni. Emmanuel Toro, runinga ya Citizen katika majengo ya bunge Nairobi.
Na tukigeukia masala ya elimu ni kwamba asilimia 83 ya wanafunzi waliofuzu kujiunga na elimu ya juu kwenye mtihani wa mwaka jana wa KCSE wamepata nafasi katika vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu. Waziri wa Elimu amesema wanafunzi 194,000 kati ya 244,000 waliopata fursa kuingia vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu wataanza masomo yao mwezi Septemba. Idadi kubwa ya wanafunzi hao wameonyesha hamu ya kusomea kozi za uuguzi, ualimu na kilimo.
The public universities are receiving approximately 90% of the students who have been placed. That is a total of 162,252. And about 17,873 are going to private universities. The students who actually scored C plus and above, we have 7,640 who elected to go to TVET institutions instead of universities. We have 6,750 who elected to join KMTC and other institutions like primary TTCs. There are people who chose, instead of going to university, they are going to these colleges. But that is relatively the answer.
Naam, tunapumzika kidogo tupate matangazo upande wa pili, lakini tutarejea hivi punde na taarifa zaidi. Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama taarifa zetu, nasi tukiendelea kukufahamisha tulokuandalia ni kwamba wakulima wa kahawa kutoka kaunti ya Kirinyaga sasa wanasema hawatauza mazao yao katika soko kuu hadi pale serikali itakapositisha mfumo mpya wa malipo. Wakulima kutoka maeneo ya Karidhathi na Rung'eto wanasema kwamba mfumo huo wa malipo ulioidhinishwa mwaka jana unakandamiza vyama vyao na kupunguza mapato haswa kwa wakulima wadogo.
Huku msimu wa mavuno wa kahawa ukijongea, wakulima kutoka kaunti ya Kirinyaga sasa wanasema kuwa hawatouza zao hilo katika soko kuu kufuatia mtafaruku kuhusu mbinu ya malipo. Wakulima hao wakilaumu serikali kwa kutowahusisha katika uamuzi wa kubadilisha mfumo wa malipo ambapo kila mkulima atapokea mapato moja kwa moja kutoka kwa mnunuzi.
Sisi kama wakulima wa hapa tumekataa na tumesema ya kwamba kahawa yetu haitatoka hapa kama tutalipwa na M-Pesa.
Utasikia kijana ako kwamba unasikia pesa imeingia, ataanza kukunywa pombe. Fisi itatoka wapi? Watoto watakula nini? Sasa hiyo maneno yote tumekataa.
Awali wakulima walikuwa wakipokea malipo kupitia vyama vyao vya ushirika. Ila mwaka jana Waziri Wycliffe Oparanya alitangaza matumizi ya mfumo wa malipo moja kwa moja ikiwa mojawapo ya mikakati ya kuimarisha kilimo cha kahawa. Vilevile wakulima hao walipaswa kuchagua wasimamizi wao na kujisajili ili kupokea malipo.
Hiyo data kutoka saa hii hiyo tumekataa. Hakuna data kama hiyo, tumekataa kabisa. Tunatii mambo ya katiba, lakini hii imekuja sana, hii tumeikataa.
Ukiwa sheria zetu zitakuwa zikifuatiliwa na watu 50, 150, haki ya memba yule mwingine itasimamiwa na nani? Kwa hivyo nimesimama hapa kukataa.
Inakadiriwa kuwa asilimia 30 ya kahawa huuzwa katika soko kuu la Nairobi Coffee Exchange. Mwaka uliopita zaidi ya tani 32,000 ziliuzwa kupitia soko hilo ambalo ndilo linategemewa zaidi na wakulima. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Na leo katika makala yetu ya Mwanamke Bomba, kutana na Mary Nzilani ambaye aliamua kuchimba riziki kupitia kazi ya kuhudumu katika chumba cha kuhifadhi maiti katika hospitali ya Machakos Level 5. Ni kazi ambayo anasema alivutiwa nayo miaka mingi iliyopita alikuwa akifanya kazi kama mhudumu wa wagonjwa kwenye hospitali hiyo. Swali ni je, ni kipi kilichompa msukumo wa kutaka kuhudumu katika hifadhi ya maiti na vipi anaweza kumudu kazi hiyo na maisha yake ya kila siku? Hebu tusikilize simulizi yake.
Kwa majina naitwa Mary Nzilani.
Nafanya Machakos level 5 mortuary as a mortician. Hii kazi nilianza mwaka wa 2013, Montezuma Mona Lisa, Machakos. Kazi haikupotea, lakini nilihitaji mahali kuna utulivu, sababu mwanzoni nilikuwa nafanya as a attendant ama patient attendant. Alafu nilisikia tu wito na niende niulize mahali mochari naweza fanya kazi. Kwanza nilienda Machakos Funeral Home nikapeleka applications na nikaambiwa niende nikangoje. Sasa nikingoja ngoja ndio nikaona Montezuma imeanza kujengwa. Hapo nikasema acha tu niachane na mambo ya level 5 as a patient attendant. Hapa Montezuma nitafanya kama mtu wa mkono, nitangoja hapo. Sasa hapo ndio wakianza kujenga, nilikuwa naenda kunyunyizia maji huko nini nini nipate tu chakula. Sasa nikakaa, wakati tulimaliza kujenga, nikaambiwa mama, wewe sasa utakuwa unaosha huku unafagia huku mpaka tufungue. Wakiconnect machine nilikuwa na wao nini nini. Sasa Montezuma. Sasa wakati nili apply kukifunguliwa, nili apply kama cleaner. Sasa nika apply ningojee. Sasa nikasema nikingojea, wacha niende level 5 mochari ndio niende hapo niwe nipate nguvu ya kukaa mochari. Sasa kuja hapa siku mbili tatu nini nini, nikaona naweza osha mwili, nikaosha, nikaonyeshwa embalming. Yaani siku ya kwenda kufanya interview, tulikuwa tunaenda kufanyia interview huko Mbagathi, Montezuma, Nairobi. Sasa mimi nikaulizwa mambo ya mochari, kama najua mambo ya mochari sina, nikajibu ile tu nilisoma for one week, nikasema niliona watu wanakatwa, wanawekwa dawa, wanafanyiwa hiyo, nikaambiwa inaitwa embalming, nikaona postmortem nini nini. Zile changamoto ziko nilikutana nazo hapo ni sababu mimi nilikuwa nafanya na wanaume. Sasa unaona ni kama wananidharau, lakini wakati sasa tuna daktari wa postmortem alikuwa mwanamke. Sasa alikuwa ananitia nguvu. Kwa wanawake wale wanasema hii kazi si yao ama ni ngumu, hakuna kazi ngumu hapa, ni kujitolea na kujituma, sababu hakuna njia ingine unaweza sema hiyo kazi siwezi fanya sababu ni ya wanaume.
Naam, kwa kauli yake Mary Nzilani, hakuna kazi ngumu na hakuna kazi ya mwanamke wala ya mwanamume, ni kujitolea tu na utafanikiwa. Nasema asante kwa yule ambaye alikuwa ametuma rafa akasema kwamba tumtafute Nzilani ili tuweze kumwangazia, manake huko kwao anatambulika kama mwanamke bomba. Nasi hii leo hatukuwa na budi isipokuwa kumvisha taji la mwanamke bomba. Tupumzike kidogo, nikirudi nitarejea na taarifa za spoti. Na tukigeukia spoti sasa ni kwamba michezo ya shule za sekondari za Afrika Mashariki huenda ikalazimishwa kutafuta ukumbi mpya iwapo uwanja wa Bukhungu huko Kakamega hautakamilika mwezi mmoja ujao. Shirikisho la michezo ya shule za sekondari za Afrika Mashariki limeelezea kusikitishwa kwao na hali ya uwanja kwa sasa. Kumbi nyingine zilizotengwa kwa michezo hiyo Kakamega ziko katika hali nzuri, lakini uwanja wa Bukhungu ambao ni ukumbi mkubwa wa mchezo wa kandanda una siku 30 tu kabla ya timu hiyo kufanya ukaguzi mwingine. Kumbi za Kakamega zitajaribiwa wakati wa mashindano ya kitaifa ya michezo ya muhula wa pili ambayo itaanza tarehe 26 Julai. Serikali ya kaunti kupitia mtendaji mkuu wa michezo Jacqueline Masicha imeahidi kwamba uwanja huo utakuwa tayari kwa michezo ya shule ya kitaifa na pia michezo ya Afrika Mashariki. Matukio hayo mawili yametofautiana kwa siku 10 tu.
As Kakamega County, we take pride in sports. And this is something that we are not willing to let go. That is why we are so much committed just to ensure that we are able to deliver.
We expect to play the final on 2nd here at Bukhungu to test the field for FEASSSA Games. Around Kakamega, everything else is ready.
Na mtazamaji, sisi tutakomea hapo kwa leo. Tunasema shukran sana kwa kutizama taarifa zetu. Mimi na wewe tutakutana kesho kwenye Jukwaa la Afya ambapo tutaangazia tatizo la kupoteza ujauzito bila kutarajia na pia masala mengi tu ambayo yanafungamana na uzazi, afya ya uzazi wa kina mama. Lakini hii leo taarifa zetu za saa 3 kama kawaida sio za kukosa, kwani mwanahabari wetu Sam Gituku atakuwa na mahojiano ya kipekee na Dr. Fred Matiang'i ambaye miongoni mwa masala mengi tu ambayo atakuwa anazungumzia na ni iwapo je, ni kweli ana azma ya kuwa rais wa taifa la Kenya. Na pia miongoni mwa yale ambayo atakuwa anafafanua ni kuhusiana na utendakazi wake katika serikali zilizopita. Hayo yote ni saa 3. Naitwa Mwanahamisi Hamadi na kutakia usiku mwema. Kwa heri.